XO. Kisses and Hugs.
Hivi karibuni pia wadada wamekuwa na hulka ya kutokuvaa nguo za ndani. Sijui kwa mikoani, labda wewe ambaye unaangalia hivi sasa The XO utaweza pia kutuambia kuhusiana na hilo, lakini kupitia namba zetu ambazo zinaonekana kwenye screen hivi sasa. Lakini kwa Dar es Salaam, kwa research iliyofanywa na producer wangu George, tumeweza kugundua hilo, lakini tutakwenda pia kuzungumza na Dr. Sizia kama kawaida. Karibu kwenye show.
Mhm.
Wewe ushakuwa mwenyeji, lakini nitakwambia tu karibu.
Eh. Ah, shakuwa mwenyeji mimi. Hata hao washanizoea tayari. Mm.
Madhara,
Mm.
uzuri wake na faida za kutokuvaa, kwa sababu hili limekuwa ni janga la kina dada.
Mm. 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 Eh, kabisa. Ah.
Kina kaka sidhani, kwa sababu navuta picha kina kaka eh? Kunakuwa na hali gani pale asipovaa nguo ya ndani?
Eh. Mm.
Ni utata mtupu.
Mm.
Lakini kina dada,
Yeah.
mtu anakwambia joto joto,
Joto na kipindi na mwaka kama huu. Mm.
joto joto joto, anakwambia joto.
Wengi kweli wanasema joto joto. Mm.
Kwa hiyo unakuta hata mtu amevaa gauni joto, amevaa suruali joto,
Mhm. Mhm. Joto. Ingawa havai nguo ya ndani. Anaenda sokoni.
lakini havai na anaenda sokoni kavaa dera joto.
Mm. Mm. Joto.
Kuna madhara ya kutokuvaa nguo ya ndani?
Mm. Najua unaikumbuka ile principle yangu kwamba kila kitu chenye hasara kina faida.
Kina faida.
Kwa hiyo nitazungumzia faida na hasara, sio? Yeah. Kuto kuvaa nguo za ndani ambao kwa Kiingereza wanasemaje? Going commando.
Commando.
Yeah. Kuto kuvaa nguo za ndani
Sema going commando, watakuwa wameshaelewa sasa.
na going commando. Ah, watakuwa wameelewa kabisa. Kuto kuvaa nguo za ndani kwa kweli kuna faida zake ambazo nitazielezea nyingi tu na hasara, lakini tukianza na faida, unajua Tira, unapokuwa kwa mfano, unajua kabisa kwamba mwanamke wa aina yoyote yule kwamba huwa ana majimaji ambayo huwa yanatoka, si ndio tunaita normal vaginal secretion, zinatoka katika sehemu zake za siri. Kwa hiyo na unajua
Au kwa lugha ya Kiswahili wanasema kucheua, mwili kucheua.
kucheua. Aha, hiyo umenifundisha sasa. Naona na undugu na ni sigara.
No, yani ndio lugha mimi mamangu anayotumia.
Ehe. Ah.
Mamangu hapendi kwa sababu hiyo.
Mm.
Anakuambia ni mtoto wa kike, mwili utacheua anytime.
Mhm. Mm.
Hiyo itakuwa ni fedheha ujue.
Mhm. Mm.
Ah, hapana.
Hiyo kucheua sasa. Mhm. Mimi nitasema normal vaginal secretion.
Kitaalam zaidi.
Kitaalam zaidi. Unajua unapokuwa umevaa nguo ya ndani siku zote inakuwa imegusana na ngozi yako, sio? Na sehemu ya uke wa mwanamke siku zote huwa imezungukwa na bakteria wengi tu. Sawa? Wale bakteria ni walinzi tu ambao tunaita normal vaginal flora. Ni walinzi pale, wanalinda chochote kinachokuja, basi wanapambana kwanza na wale bakteria, then ndo wanaingia ndani. Kwa hiyo ukiona mwanamke amepata shida ya sehemu ya kike, ujue yani wameanza kwanza kupambana huku ndo ameingia ndani. Kwa hiyo ile nguo ya ndani inapopata majimaji, moja kwa moja tunawarahisishia wale bakteria kuweza kuzaliana. Kuna kauli inasema maji ni uhai, hata ukimwagia mti maji siku zote unastawi. Hata pale ile sehemu kwamba bakteria wanakuwa kwa wingi sana. Sawa. Kwa hiyo unapokuwa umevaa nguo ya ndani unawarahisishia wale. Kwa hiyo kwa mfano kuna wale watu ambao akivaa leo asubuhi anaibadilisha kesho asubuhi. Mmoja tu. Sio? Kwa hiyo anapo bui anaivaa masaa 24.
Akivaa leo asubuhi anaibadilisha.
Ehe. Sasa mtu kama yule tayari anakuwa katika riski kubwa sana kupata au bacterial infection.
Bwana huyo labda awe tu safarini huyo.
Eh?
Yaani pale maisha kawaida.
Ah! Unajua unajichukulia wewe kama wewe.
Mwanamke kabisa wa kike.
Wapo, wapo.
Labda kwa wanaume na boxers.
Sisi tumezunguka ujue, tumezunguka sehemu nyingi sana. Tumefanya kazi sehemu nyingi sana. Tumeona hivi vitu vipo. Kwamba yani tunaenda kuwaelimisha watu kuhusiana na hicho kitu, na kuna watu wanatoa kabisa wanakuja kuwaomba kwamba naomba mkawaelimishe jamii hii kutokana na hicho kitu. Umeona?
Kwa unapokuwa umeivaa ile kwa muda mrefu, yale majimaji moja kwa moja mwanamke anaweza kupata bacterial infection anapovaa. Kwa hiyo usipovaa ile nguo ya ndani inakuepusha wewe kupata wale bacterial infection. Sawa? Kuna fungus ambao ndio ugonjwa mwingi wa wanawake. Yale majimaji yanapokuwepo pale kwa wingi, sawa, katika nguo yako ya ndani, nguo aina yoyote ya ndani unaovaa, moja kwa moja unarahisisha hata wale fungus ambao sisi tunaita candida kukua kwa wingi, kuwarahisisha mazingira kukua kwa wingi, kuweza kusababisha kupata fungus, na unajua kabisa ndio ugonjwa wa wanawake wengi sana. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini vile vile unapovaa nguo ya ndani, yale majimaji huwa yanatengeneza muwasho. Shangaa mtu anakuwa anapata muwasho mara kwa mara. Unajua hata hii normal vaginal secretion tira zinatofautiana. Kuna wengine wanazo nyingi sana yani. Secretion nyingi yani analoana, yani ya kawaida tu, lakini analoana yani kwa muda mrefu.
Ya kawaida lakini.
Kwa hiyo ile na ile jasho na nini inatengeneza muwasho sana.
Alafu ukija kuangalia mtu mwingine ana maumbile makubwa.
Ehe, umeona sasa?
Kwa watu wanene, kwa sababu ujue lazima sweating inakuwa ni nyingi zaidi.
Sweat na nini, kwa hiyo anakuwa na muwasho sana. Kwa hiyo unaona ni vyema nisivae hiki kitu, umeona niepukane na hiki kitu. Kwa hiyo na unaweza kukuta labda hii swala la kutovaa nguo ya ndani ilianzaga tu mtu bahati mbaya labda hakuwa na nguo ya ndani au zote zilikuwa chafu, hakuvaa siku hiyo akajikuta yale matatizo anayoyapata yameshapotea yote. Kwa hiyo mwisho wa siku akawaambukiza na wengine, umeona? Kwa hiyo swala zima la mwasho, kuepukana na bacterial infection vile vile, hata unapokuwa unaenda kufanya mazoezi. Sawa, watu wengi unajua waga hawavai nguo ya ndani.
Hawavai, wadada wengi hawavai.
Hawavai kwa sababu anakuwa yuko free. Wewe mara nyingi unafanya mazoezi. Kwenda juu.
Nilitaka, unajua hapo umenikamata, nilitaka niseme mimi ni mmoja wao. Kiukweli kabisa, lakini inakuwa too tight bana.
Too tight. Kwa hiyo unakuwa free sana.
Unajua kuna sarakasi, kuna kunyanyua miguu, kuruka, kichura, umeruka kamba, umefanya nini?
Lile limpira unaolishika ile kwa ajili ya kuchuchumaa muda wote.
No.
Kwa hiyo
Unajua, ngoja nikwambie, gym mimi nakuwa sina wasiwasi kwa sababu najua una sweat, kuna lile jasho la kawaida unajua eh.
Una sweat.
So hata pale mwili ukija ukicheua it's okay. Ila kuna saa huwa nakuaga najiulizaga maswali kama na sweat, kuna mwingine naye ana sweat.
Baadaye utaenda kuoga.
Mimi sijavaa nguo ya ndani, amenyanyuka kwenye benchi alilokuwa amekalia, ameacha sweat yake pale.
Sweat pale.
Mimi nakuja na mimi na nguo yangu ina sweat na mimi nakaa pale. Hili ni swali ambalo nishajiuliza sana bila kupata jibu. Je, inaleta madhara?
Sasa hapo upande wa hasara nitakwambia inakuwaje. Ni madhara yapo pia. Na napozungumzia kutokuvaa nguo za ndani, sijazungumzia wakati aidha mchana au usiku. Sawa? Lakini unajua kitaalamu nani inashauriwa sana mwanamke awe na space, awe na muda wa kupunga upepo. Yani at least kupunga upepo ile sehemu zake za siri. Umeona? Kutokana na maadili yetu ya Kitanzania ya si vyema kutokuvaa mchana, yani unazunguka sehemu zote usivae mchana. At least usivae usiku. Sawa? Na hii itaimarisha hata mahusiano yako wewe. Unapokuwa uvai zile nguo za ndani, sawa tira, unamvutia hata mwanaume wako. Tunasema unakuwa unamtega. Unajua wanaume wengi tumeumbwa kutamani. Sawa? Kwa hiyo anapokuwa katika hali ile unakuwa unamtamani. Kwa hiyo unapokuwa unamtamani ina maana kwamba utafanya naye tendo la ndoa. Na kitendo cha kufanya tendo la ndoa unadumisha mahusiano. Mimi nishakuwa na kesi hospitali. Mtu kanifuata analalamika kwamba anapolala na mke wake, mke wake kavaa nguo ya ndani, kavaa tight, kavaa underskirt na nguo ya kawaida amelala.
Usiku.
Anasema mimi nimezoea hivi. Itamchukua muda gani yule mwanaume kuanza tunasema kwamba kuanza kumtengenezea mazingira mke wake mpaka kuanza kuingia katika tendo la ndoa? Kwa sababu unajua kile kitu ni automatic. Sio kwamba ni mmewekeana mkataba saa fulani nataka nifanye.
Hiyo is not romantic. Kwa hiyo kuna muda labda utamshika sikio, utamshika mkono, mnaelekea katika ile hatua, si ndio? Ehe, sasa unapokuwa umevaa zile nguo, hebu imagine umevaa bra, umevaa nguo gauni mwili mzima, alafu umelala na mume wako pale, unategemea kwamba utampa urahisi wowote wa kuweza kumvutia kuweza kufanya kile kitendo? Sasa ile ndio ikaja sasa hospitali, mwanamke analalamika, anasema kwamba mume wangu na muda sasa sijafanya naye tendo la ndoa, na hisi anachepuka. Mwanaume naye anasema mimi nitafanyaje wakati mwanamke analala nguo moja mbili tatu nne kama anaenda kazini, na anasema sijazoea mimi tangu nazaliwa tunalalaga hivi, mimi nimezaliwa Mbeya kwenye baridi, kwa hiyo nishazoea hivi vitu.
Kuvaa hivyo.
Umeona?
Kwa hiyo ni elimu pia inatakiwa itolewe kwamba usiku it's okay kulala.
Usiku, yani nakuomba sana kama unaishi na familia yako, unaishi na mume wako, muda kama ule ni vyema kutumia kuwa na tunasema Mwili upumue, umtege pia mume wako.
Kuacha mwili upumue.
Hii inarudisha sana ile hali ya mahusiano, unajua tena.
Dokta, tutarejea tena. Tutazungumza na mrembo ambaye na yeye pia atatuambia kwamba yeye huwa ana mchana akiwa kwenye shughuli zake anavaa nguo za ndani au havai nguo za ndani, na je, huwa inakuwaga kwa nini situation kama hizi zinatokea sana kwa kina dada?
The XO.